Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwanza niwashukuru kwa kuja hapa ofisini na kutaka kujua nasemaje juu ya kadhia nzima ya kusimikwa Mheshimiwa Rais kama chifu au mtemi, kwa maana ya chifu wa machifu nchini Tanzania. Nasema nini? Mimi labda niseme sina la kusema zaidi ya kumpongeza, kwa sababu nampongeza kwa sababu ya mambo mengi tu. Mama Samia ule utaratibu wake ambaye jana tumesikia pale kwamba hata jina amepewa jina la asli kwamba sasa ataitwa Hangaya, na nilikuwa nauliza lina maana gani, nikaambiwa kwamba maana yake ni nuru iwakayo au ing'aayo alfajiri. Na ukitazama uhalisia unauona ndio huo kwamba Mama Samia ni nuru, ni rais ambaye amekuwa rais wa matumaini makubwa sana kwa Watanzania. Wamekuwa na matumaini naye, na unaona kabisa watu wametulia, watu hawana haraka, wanachapa kazi kama ambavyo yeye mwenyewe anasema kazi iendelee. Maana yake zile juhudi zote zilizofanyika nyuma huko bado anataka ziendelee. Kwa hiyo katika hili lilofanyika ni jukumu la Watanzania, na mimi nikiwa kiongozi wa dini ni Mtanzania, kwa na haki ya kumpa pongezi na haki ya kumpongeza kama kiongozi wangu wa nchi. Na swala la kutambua hizi kabila zetu sisi katika Qur'ani, ndani ya Qur'ani, ndani ya msahafu wa Waislamu ambaye ni Qur'ani tukufu, Mungu amesema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, kwamba nimekuumbeni wanamume na wanawake, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na nikakufanyeni kuwa mataifa na makabila. Lengo la kuumbwa kuwa mataifa na makabila, Mungu anasema litaarafu, ili mpate kufahamiana kwamba huyu Mzinza, huyu Mkerewe, huyu Msukuma, huyu Manyema, huyu Mdigo, huyu Mkerewe, huyu Mzaramu, huyu na kadhalika na kadhalika. Sasa Mama Samia anachokifanya amesimama hapa litaarafu, kwamba anazithamini hizi kabila, anatambua kabila. Na ukishasema tu Mungu amezitambua kabila, maana yake mila zipo, tamaduni zipo. Tunachoweza kusema sisi viongozi wa dini tunaheshimu mila zote ambazo hazikinzani na mafundisho ya Mungu. Yani mila zote na desturi zote ambazo hazina tatizo kwenye msahafu, hatuna tatizo nazo. Na zikiimarishwa hizi zinatujenga, kwa sababu mila nyingi zinatengeneza utamaduni mzuri, zinatengeneza akhlaq. Akhlaq ni tabia, mwenendo mzuri. Mila hizi zina malezi mazuri. Sasa akitokea kiongozi ambaye ni mkuu wa nchi akatambua haya makabila, akatambua mila zake zile nzuri, akatambua desturi nzuri, maana yake tunamshukuru. Lakini kubwa zaidi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema hubbul watani min al-iman, yani kuipenda nchi yako, kuipenda taifa lako, yani ni katika imani. Yani ule Uislamu hauwi mpaka pia uwe na mapenzi, kwa lugha nyingine uwe mzalendo. Sasa unaona Mama Samia anachokifanya ni mapenzi ya nchi yake. Rais wa nchi ametembea, amekwambia toka Zanzibar, anapiga picha kwa lengo la kuitangaza nchi. Amekwenda Bagamoyo, amekwenda Manyara huko Arusha, Serengeti, wapi, anapita kwa lengo la kuitangaza nchi yake, na lengo lake kubwa ni kuwataka watu waijue Tanzania, watu wajue Tanzania ni wapi. Na kuna maelezo mengi tumepata kusikia kwamba hata kuna baadhi ya vivutio vilivyoko Tanzania ambayo ni urithi wetu tuliopewa na Mola wetu, ni hidaya, ni zawadi kwetu. Lakini yako baadhi ya mataifa, na wala siwezi kuyataja, yanajinasibisha na vivutio hivyo. Sasa rais huyu kwa sababu ni muelewa, anaufahamu, ana uweledi, ni mtu anatazama, ana focus mbali, akasema hapana, bora ajitoe mwenyewe kutangaza hili. Na Baada ya hapa ni nini? Baada ya hapa maana yake anakwenda kuongeza kitu kikubwa katika eneo hili la utalii. Maana yake kama wageni walikuwa kuja Tanzania kuiona Tanzania kwa kujua tu Tanzania kuna mlima Kilimanjaro, Tanzania labda kuna wanyama wale wenye kuhama na kadhalika. Sasa wataona Tanzania kuna vitu vingi, Tanzania kuna utamaduni mzuri, wataona akhlaki za Watanzania, wataona nyimbo za Watanzania, wataona ngoma za Watanzania, wataona rangi na mavazi ya Watanzania, wataona mito, mabwawa ambayo rais wetu amejitoa kutangaza. Na sisi katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema fasiru fil ardi fandhuru. Mungu wetu anaelezea utalii. Yaani Qur'ani haikuacha kitu. Ndani ya Qur'ani kila kitu kimeelezwa. Mungu anasema fasiru fil ardi fandhuru, tembeeni katika nchi muone. Kwa hiyo utaona Mungu anaruhusu utalii ndani ya Qur'ani. Lakini tuna hata historia mbalimbali. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofanya ziara ya Isra wal Mi'raji, aliposafiri safari hiyo, kila alipofika mahala alikuwa anaambiwa shuka uswali hapa, angalia hichi, angalia kile. Utaona kwa ujumla ulikuwa ni utalii unafundishwa. Sasa ikitokea watu wa dunia wanathamini utalii, wanathamini kutembea, utaona wanapita kwenye njia zile zile ambazo ni njia za mafundisho ya dini. Sasa habari iliyofanyika jana ile tarehe ile ya tarehe 8 kumsimika Mama Samia na kumpa jina, mimi naichukua kwenye eneo hili kwamba kitendo cha kutambua kabila zetu ni kitendo muhimu sana, na hii inampambanua Mama Samia kwamba ni rais wa aina yake ambaye hajali ukabila. Yeye si Msukuma, yeye si Mkwere, yeye si Mdigo, yeye sio. Lakini amemuona amekuja Mwanza, kakubali dhima aliyopewa kwamba mkuu wa machifu, na ametambua zile kabila. Na nimeona jana walikuwepo watu makabila karibu yote, hadi Waha walikuwepo, nimeona watu wa Dodoma wale wanaitwa Wagogo walikuwepo, watu kutoka sehemu mbalimbali, Kilimanjaro, Arusha, Wamasai, wote walikuwepo pale. Unaona pale ametambua kitu kikubwa ambayo ni kabila zetu, na hili ni jambo muhimu, tunampongeza sana kwa kutambua. Sasa mengine haya sisi katika Uislamu, yale ambayo ni mila nzuri, desturi nzuri ambazo hazipingani na sheria ya Mungu na Mtume zinaungwa mkono, lakini zile ambazo labda zitakuwa na haramu ndani yake, zitavunja sheria ya Mungu na kadhalika, hizo tutajiepusha nazo, lakini zile nzuri Uislamu unazitambua. Na kushukuruni sana.
Na labda kwa kuongeza kidogo tu hapo, mawazo ya ubunifu ya kufanya kwamba ainadi nchi yake kwamba nchi ya Tanzania ndio ina vitu fulani pekee ambavyo ni hadimu. Na unadhani huo ubunifu kwa mtoto wa kike unaweza kuzungumza vipi?
Hapa nadhani hapa hatutazami mtoto wa kike.
Naam.
Hapa tutazame kama Mtanzania na kama mtu aliyepewa dhamana ya kuwa kiongozi. Unajua haya mambo ukiyatazama juu juu unaweza ukapotea hivi. Ukisema hivi inawezekanaje mtoto wa kike au inawezekanaje mwanamke, au unaweza kuwa umepunguza kitu. Ninavyoamini mimi, mwanamke anaweza. Tena wakati mwingine kuna mambo anaweza akafanya hata mwanaume akawa amerudi nyuma. Na hata katika tarehe na historia inaonyesha hivyo kwamba wanawake wana nguvu kubwa. Utaona mwanamke ndiye anachukua taklifu ya kubeba mimba. Ni jambo kubwa sana, na Mungu anajua maslaha yetu kuliko tunavyojua sisi. Mungu hajawahi kufanya jambo kwa makosa. Ukiona jambo amelifanya Mwenyezi Mungu, ukiona jambo Mungu amempa dhamana mtu fulani, jua Mungu ana hakika huyu ndio anayeweza. Mwanaume hakupewa kubeba mimba. Kwa nini? Hawezi. Kwa namna Mungu aliyomtengeneza hawezi. Mwanaume hakupewa dhima ya kunyonyesha, kwa lugha nyingine kuwa sahibu tarbia, yani mtu wa malezi wa kwanza, kwa sababu iwe itakavyokuwa mtu wa malezi wa kwanza ni mama. Sasa hapa ndipo anapotengenezwa mtu. Mama huwa hiya almadrasa, mama ndiyo chuo, mama ni kiwanda. Sasa mama ni mtu ambaye ana fikra kubwa. Wewe chukua tu mfano, mama anakwenda na mtoto hospitali, daktari aliyosomea ana PhD anamuuliza mama, mtoto anaumwa nini? Alafu mama ndo anamwambia huyu ninavyoona mimi ana wengu, huyu akilala anajikunja kunja, inawezekana hapa kwenye bandama kuna, ndio daktari anapata njia ya kupita, lakini kwanza amefahamishwa na dokta mama. Kwa hiyo mama ana nafasi yake, ana heshima yake, na kwa uwezo na anauonyesha Mama Samia kwa sasa inatudhihirishia kwamba Mwanamke pia anaweza. Na sisi katika Uislamu, Qur'ani inatambua nafasi ya mwanamke, inatambua mwanamke anavyoweza kusimamia baadhi ya mambo. Yako mambo mengi, kipindi chako hakitoshi, lakini tuseme tu kwamba chukua tu mfano wa Mama Hajra ambaye ni mke wa Nabiullahi Ibrahim, ambaye ni mama yake na Nabiullahi Ismail. Wanakuja pale Makka, wameshatolewa kule Palestine. Mama yule, yanatokea maajabu ya kutokea maji yanaitwa Zamzam, yako pale Makka, yale maji yako mpaka leo. Lakini mmiliki wa kile kisima wa kwanza ni yeye Mama Hajra na mwanaye Ismail. Lakini mama huyu anatawala eneo lile. Mama huyu ukiachilia mbali hiyo, mama huyu anafanya biashara. Wanaopita kutoka Syria kwa maana ya Sham wanakwenda zao Baghdad kwa maana ya Iraqi, wakiona ndege wale wametapakaa pale wanajiuliza kuna nini pale, kuna maji, wanakwenda pale, yanafanyika mabadilishano. Mwanamke huyu anasimamia uchumi sasa wa kubadilishana maji kwa chakula, maji kwa nyama na kadhalika. Unaona ni mwanamke amefanya haya. Hata katika Uislamu mwanamke huyu Hajra ana kipengele. Kusikia katika Uislamu una nguzo tano. Nguzo moja inaitwa hija, ndio ile nguzo ya tano. Sasa ile nguzo haitimii katika Uislamu mpaka utende matendo aliyofanya mwanamke. Kuna tendo linaitwa Safa wal Marwa, ni tendo amefanya mwanamke na limesajiliwa ndani ya Qur'an. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mama huyu vision yake, mtazamo wake, firasa yake ni kubwa sana. Ndio unaona anabuni vitu ambavyo vya kuiponya nchi, kuisaidia nchi, kwa sababu tumeliwa muda mrefu, tumeibiwa muda mrefu. Baadhi ya watu hata wakisema baadhi ya madini, kuna madini hapa Tanzania hayapatikani nchi yoyote duniani, yanapatikana Tanzania. Lakini kwa muda wote zimekuwepo jitihada tunazipongeza, lakini hakuwa na jitihada za maksudi kuhakikisha kwamba mali hii au tunu hii tuliopewa na Mungu ni ya Watanzania na dunia ijue hivyo. Juhudi hizo zimefanyika kwa kiasi, lakini sio kwa kiwango hichi. Huyu mama kainua, kapaza sauti, kapiga kelele, na umesikia jana nimekuwa pale kwenye mkutano, naambiwa wako watu wa Hollywood ambao ndio wanasimamia ile filamu ambayo anaitengeneza. Sasa Hollywood sisi tunajua, mimi ni shekhe lakini najua mambo haya, mtu hawezi kunidanganya. Watu wa Hollywood ni kitu kikubwa sana. Ukizungumzia Hollywood unazungumza kitu kikubwa duniani, hakuna ambaye hatuangalia. Mimi furaha yangu ni kuona nchi yangu inajulikana. Mimi nasafiri sana kwenye nchi za Kiarabu hizi. Kuna baadhi ya maeneo unakwenda ukiuliza, unaulizwa when anta, wewe umetoka nani wewe? Usemi fulani, min when, wapi? Tanzania, when Tanzania? Mtu anakuwa hama hajui hivi sana, anakuwa jiwari Kongo, jiwari Uganda, mfikiri anaweza kuuliza jiwari Uganda, mpaka useme fihi jabalun alia, ujielezi pale. Sasa mama anakwenda kufuta hiyo, mama anakwenda kusema Tanzania ni nini na ndani ya Tanzania kuna nini na nini. Mimi nampongeza sana, nampongeza sana.
Na kwa kumalizia, una wito gani sasa kwa jamii kuhakikisha kwamba wanaenzi vitu vyao vya utamaduni?
Kwanza niseme tu kwa kifupi, sisi, mimi kwa niaba ya Uislamu, sisi dini yetu kwanza ina hiyo utaratibu wa kuenzi athar. Athar ni mambo yale yanayoachwa, hayo yaliyobaki. Utaona sisi tunajua leo hata kaburi ya mtume wetu Muhammad iko kazikwa wapi. Ukiniuliza nitakwambia kaburi ya Saidina Abubakar ambaye ni mtu wa pili katika kutawala Uislamu kazikwa wapi. Saidina Umar kazikwa wapi? Saidina Uthman kazikwa wapi? Msikiti wa kwanza mtume aliswalia ulikuwa wapi? Msikiti wa kwanza aliswalia Ijumaa ulikuwa wapi? Kabla ya sisi kuelekea Al-Kaaba Maka, mtume alikuwa anaelekea Palestine. Huo msikiti uko wapi? Kuna vitu vingi katika Uislamu vimetunzwa na vipo. Kwa hiyo sisi katika Uislamu tuna wajibu mkubwa kutunza hizi. Na hapa nitoe wito hata kwenye mazingira ya kabila zetu, familia zetu. Nasema kwenye ngazi ya familia, natoa wito kutunza zile kumbukumbu za koo zetu. Vitu vilivyotumiwa na wazee wetu kuvihifadhi, tusivuruge. Leo kuna baadhi ya watu wameuza hata nyumba za wazazi wao sawa, uchumi unataka hivyo, maendeleo yanataka hivyo, miji inabadilika, lakini walau tuone namna gani tunaweza tukaenzi haya maeneo yawepo. Haya maeneo, kwa sababu kutunza ile mirathi yetu ni jambo kubwa sana. Sasa wito wangu ni kutambua hivyo. Mama Samia ameanza, tumuunge mkono kwa kuendelea kuyaenzi haya, kuyatunza haya, na tumuombee Mungu, kwa sababu kazi kubwa, haya mambo yote hawezi kuyafanya kwa ujanja wake, anahitaji nguvu ya dua. Tumuombee Mungu, tumuombee dua, kwa maana Mwenyezi Mungu amsimamie ili anachokitaka kwa Tanzania yenye kheri na yenye baraka itimie. Na mwisho utaona hiyo hata jina alilopewa, nimewafurahia sana wale wamuita Hangaya, wanasema ni mwanga unaong'ara. Sasa tumehusiwa hata katika Uislamu tuwape watoto wetu majina mazuri. Sasa Chifu Hangaya, Chifu Nuru, utaona mambo makubwa sana. Nakushukuru sana bwana.
Nakushukuru sana Shehe kwa maneno yako mazuri sana, bila shaka watu wataenda kunufaika na ujumbe wako uliotoa.
Asante sana.